Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu mnaofuatilia kipindi cha masuala na majibu katika ukumbi wenu wafaidika na mawaidha, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hichi kwa maamkizi ya Kiislamu yenye baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatupa manufaa na atunufaishe kwa yale ambayo ametuelimisha, na Mwenyezi Mungu atujalie pamoja na wale ambao wameasisi ukumbi huu na ambao wanauendeleza na kuusimamia, atujalie kauli iliyokuwa sawa na matendo yaliyo mema, na aturuzuku uokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha kabla ya kuendelea na masuala ambayo mmetuletea, tutatoa tanbihi au napenda kutoa tanbihi katika suala ambalo limewahi kujibiwa kipindi kilichopita kuhusiana na mtu mwenye kufanya machafu, yani uzinifu na mahram yake, na mke wake akayashuhudia hayo. Taban, katika jawabu tumesema kwamba fatwa ni kwamba wanaofanya zinaa na watu waliokuwa ni mahram zao, hukumu yao ni kuuawa wote wawili, ikiwa wote wamefanya kwa khiari. Ama ikiwa taban mmoja kamlazimisha mwingine, atakayeuawa ni yule ambaye kambaka huyu mahram yake. Lakini ikiwa kwa ridhaa yao wote wawili, basi wote wawili hukumu yao ni kuuliwa, hata ikiwa hawakuwahi kuingia katika ndoa kabla ya hapo, yani kwa maana mume hakuwahi kuoa na mwanamke hakuwahi kuolewa. Kwa hivyo hadi yao ni kuuawa, yani kuuawa kwa kukatwa kichwa kama inavyokuwa ilivyokuja katika fatwa za mashekhe au za wenye ilmu. Na hiyo kama tulivyosema inategemea hadithi, ingawa baadhi ya wenye ilmu wameidhoofisha hadithi hiyo, lakini hiyo ndio kauli inayotumika kwa wanachuoni wa fiqhi. Kama imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye atazini na mahram yake basi auliwe. Sasa kuna tanbihi ambayo inahusiana na huyo mke ambaye kayashuhudia hayo, kamshuhudia mumewe anazini na mahram yake. Bila shaka mmoja katika wanandoa akimshuhudia mwenziwe anafanya kosa la zinaa, basi ndoa yao inakuwa imeshaharamika, kwa maana inakuwa ndoa ishatenguka na hawawezi tena kukutana katika ndoa, hata ikiwa huyo mtu hakuuliwa, kama mfano wa kufanyiwa hiyo adabu. Na hii tulisema kwamba si kwamba kila mtu atatokea akasema sasa huyu anastahili kuuawa ni muue, au hata kundi la watu. Tumesema hizi hududi, yaani adhabu ambazo Mwenyezi Mungu kaziweka katika sheria yake kwa wahalifu, zinatekelezwa na imamu, kwa maana mtawala wa Kiislamu. Kwa hivyo penye hukumu ya Kiislamu, mtawala ndiye anayetekeleza hukumu hizi, au kwa amri yake ndiyo hukumu hizi zinatekelezwa, ikiwa kwa njia ya mahakama au kwa njia ya vyombo vya dola. Sio watu mmoja mmoja au kundi la watu wakaamua tu kwamba tukamuue mtu huyu kwa sababu anastahili kuuawa kwa kosa lake. Hilo kabisa halikubaliki katika Uislamu, kwa sababu tulisema kwamba hizi hududi au adhabu ambazo zimepangwa katika Uislamu, basi lazima kwanza ihakikishwe kwamba yule ambaye amekosa kosa ambalo anastahiki kupewa adhabu hii, Ili ihakikishwe kwamba kalifanya lile sio kwa kulazimishwa, vile vile iwe hakuwa mfano amepoteza akili kwa namna moja au nyingine. Iwapo patakuwa na lolote katika hayo, basi adhabu inaweza kusimamishwa isitekelezwe. Na kwa hiyo mwenye kufanya hayo ni wanaohusika katika vyombo vya dola ya Kiislamu, vinginevyo itakuwa ni fujo na watu kuwa na ovyo, jambo ambalo halikubaliki kabisa katika Uislamu. Kwa hiyo ikiwa mtu huyo hakupitishiwa hii adabu kwa vile hakuna hukumu ya Kiislamu, basi pamoja na hayo huyu mke inakuwa yeye hawezi tena kukutana naye katika ndoa, kwa dalili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafarikisha mume na mke wale ambao mmojawapo alimtuhumu mwenziwe kwa zinaa. Na hicho kama ni kisa kinachojulikana ambacho kimeteremshiwa aya katika surati Nur. Yule mtu alipokuwa kamtuhumu mkewe kwamba amezini na akawa hana mashahidi, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuteremshiwa hizo aya akawaita akasema, bila shaka mmoja wenu anasema uongo, kwa hivyo je, yupo ambaye atatubia? Ikawa akawarudishia hayo mara tatu, lakini hakuna aliyetaka au hakuna aliyekiri kwamba yeye kasema uongo na atatubia. Na kwa hiyo akawapitishia ile hukumu ya kwamba kila mmoja yani ashuhudie shahada tano, kwa maana kama anakula yamini kwamba yeye si mkosa. Kama kwa mwanamume anasema kwamba anashuhudia kwamba hayo kwamba yeye anasema kweli kwa kumtuhumu mkewe kufanya ile kosa la zinaa, kwa sababu yeye alikuwa akamtuhumu mkewe katika kisa hichi. Anashuhudia mara nne hivyo, na mara ya tano anasema laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake ikiwa amesema uongo. Na kisha akamwambia mwanamke vile vile ashuhudie shahada nne kwamba huyu anasema uongo mumewe, na shahada ya tano kwamba ghadhabu ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake ikiwa anasema kweli. Baada ya kushuhudia shahada hizo tano hawa watu wawili, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafarikisha, kwa maana aliwaambia sasa kila mmoja yani ajitenge na mwenziwe na hamwezi tena kubakia katika ndoa hii, na kwa hiyo kila mmoja atafute ndoa nyingine. Na kwa hiyo wenye ilmu wakasema mtu ambaye atamshuhudia mwanandoa mwenziwe anafanya kosa la zinaa, itakuwa ndoa yao vile vile imeshaharamika, wanapaswa kutengana na watu kutana tena katika ndoa. Kwa maana hata ikiwa yule mmoja wapo ataingia katika ndoa nyingine, halafu akatokana na ndoa ile kwa talaka au vinginevyo, hawawezi tena kukutana na yule aliyetangulia kumuoa au kuolewa naye katika ndoa baada ya kosa kama hili kutokea. Hilo ndio ambalo nimependa kulinabihisha kwa vile pengine nilisahau katika jawabu ya suala hili iliyopita. Wallahu aalam.